Leo Oktoba 15, 2021 imetoka hukumu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili ambao ni Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura ambao wamehukumiwa kwenda jela miaka 30 baada ya kupatikana na hatia katika makosa matatu ambayo mawili ni ya unyang'anyi wa makundi na la tatu ni unyang'anyi wa kutumia silaha. Sasa baada ya hukumu hiyo kutoka, tumeweza kumsikiliza wakili wa upande wa serikali Felix Kwetikia, lakini sasa hivi tunaye wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna ambaye wamezungumza na kusema kwamba hawakubaliani na maamuzi ya mahakama na kusema kwa sasa wanasubiri taratibu nyingine na watakata rufaa juu ya kesi hiyo.
Sisi tumeipokea hukumu kama mlivyosikia, hukumu ilikuwa nzuri na tunasikiliza sasa instructions za mteja wetu kuona kwamba ni hatua gani sasa tutachukua.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mteja wenu hajawaambia kwamba hajaridhika na hukumu.
Ametueleza hajaridhika na hatua za kisheria za kufuatwa zinafahamika. Kwa hiyo sisi tutafuata tu hatua za kisheria, alafu tutaleta rufaa yetu kwa wakati.
Na kipengele gani ambacho mnaona hamjaridhika na hukumu hii?
Kimsingi hatujaridhika kwa sehemu kubwa na mambo mengi. Mambo mengi nyie mlikuwepo mahakamani, mmesikia hukumu ilivyokwenda, lakini pia si vizuri sana nikaanza kueleza wapi na wapi. Pengine hiyo itakuwa tukipata pia nakala ile, tutapokea nakala hukumu, tukipata nakala tutapitia na tutaweka ground zetu za rufaa, kwa sababu hii ni weekend. Jumatatu tutaonana na mteja, alafu tujue mteja atatushauri tuchukue hatua gani.
Mliomba kupunguziwa kwa adhabu na imepunguzwa na mahakama. Katika hilo mna lipi la kusema?
Tunashukuru mahakama kwa hilo, tumeconsider ombi letu na ikapunguza adhabu.